Sawa, labda tuangazie tu yale ambayo tutayafikia. Dakika zimekwisha.
Sheikh, kabla kuangazia hayo, kuna mmoja hapa ameuliza swali limefanana kama lile la Sheikh Ibrahim Lethome kwamba sasa mtu akiwa mkaidi na nini ni kumwacha hivyo tu.
Naam. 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 Naam.
Katika hizi message. Okay.
Sasa mimi nitasema kwamba kama ule ujumbe umefika na mtu bado msimamo wake ni ule ule, kubadilika hataki, kuna zile njia ambazo hutolewa mtu. Mfano tunaona kuna sijui ni governor ameimpeachiwa, unaona, yaani kuna njia za kumtoa mtu ambazo ama ikibidi sana basi mpaka tumwambie bwana, kipindi chako kikishamalizika kile kingine huwezi nini, usije tena, maana sasa haelewi hata akaambia.
Usije tena.
Yaani kuna njia za ambazo ndizo zile ambazo hazitaleta maafa wala nini. Nadhani kama hizo ndo zingefaa kupatwa. Sijui unasemaje Sheikh Ali?
Nafikiri Sheikh Ali, hilo ni swali ambalo amelitaja huyu bwana, tungemalizia na hilo hilo sababu unaona wakati umemalizika.
Naam.
Kuna hili swali la gavana wa wapi kule?
Meru.
Anasema
Naam.
Oh, yule ile Arafa.
Hiyo hiyo Arafa.
Nadhani hakuuliza swali yule kwa sababu ilikuwa ni katika udondozi wa magazeti kwenye leo magazetini, akachangia tu yeye.
lakini tukija hilo hilo la Kawira, aitwa sijui Kawira Mwangaza,
Kawira Mwangaza, Mwangaza ameona giza leo.
na Mwangaza ameona giza. Sasa nimezungumza hapo kwamba kitu demokrasia tudanganywa. Kwanza kabla sijafika huko, haya masala kama alivyozungumza shekhe wetu mzee wetu Abu Muhammad, masala ya Uislamu na maandamano, masala ya khilaf. Wako baadhi ya mashekhe, kuna shekhe hapa aitwa Sheikh Fadilatu Sheikh Hatim bin Arif Al-Auni, nadhani huyu ni mtu wa Syria. Yeye katika maoni yake asema kuna maswalih ya mudhahara na mafasidiha, akasema yakhtalifu min halin lihalin wa min baladin libaladin, kuna hali yaruhusika, kuna hali yakatazika, kuna mji waruhusika, kuna mji wakatazika. Na akasema kwamba famafasidu almudhaharat fil baladi, hapa ametaja miji, asema kuna miji waruhusu maandamano, kuna miji yakataza. Sasa amesema famafasidu almudhaharat fil baladi alawwal, mji ule ambao waruhusu maandamano, taqilu wa fi thani takthuru, mji wa pili ule ambao au nchi ya pili ile ambao wakataza maandamano, maafa huwa mabaya kwa ile dharia ambayo imamu wetu ameitaja hapa kwamba polisi husimama na matiagas, watu hata mawe hawana, wao husimama na matiagas. Sasa wakiwapiga matiagas na wale itabidi wa revenge. Sasa akasema mafsada yake sehemu ya kwanza ile ambayo waruhusu, kwa sababu wakifanya maandamano hawashughulikii mradi, hawapigi mtu, hawavundi kitu cha mtu, hawadhuru mtu, hawawashughulikii wao, ni ile freedom of expression. Na hii nchi ya pili ambayo wenyewe waziwia, ndio maandamano huja haya, watu wakifanya maandamano tu polisi hawa na matia gasi sijui na malori yale, kama Sheikh Ibrahim alivyosema kwamba yeye aona yale malori ya maji labda wangempelekea yeye kule Kajiado akapanda miti, maana kule Kajiado kuna shida ya maji.
Si maji haya.
Sasa aona hawa maji mimi nahitaji nipande miti, labda michungwa, miembe, mindimu, hawa wayatezea wapiga watu, wapiga nayo watu.
Maji ya rangi rangi. Najua juzi walisema, pole Sheikh, walisema katika zile tear gas kuna zingine ziko flavored, kuna ya tangawizi.
Naam. Naam.
Sasa mimi niliposikia nikatamani ile ya tangawizi kama tungepewa tukatia kwenye chai badala ya kwenda kurushwa barabarani.
Unaona, Ibrahimu ataka maji apelekee yeye Kajiado akapande miti. Huyu bwana ataka atie kwenye chai ni tangawizi.
Almuhimu ni kwamba ni masala ya khilafu, lakini hata huko nyuma pia yalikuwako kwamba ndio wako baadhi ya salafu saleh ambayo haya, lakini ni masala kama tulivyozungumza ya khilafu. Wako wanazuoni ambao wasema hayafai na wako wanazuoni kama ambao wasema hayafai, kama mzee wetu shekhe wetu Abu Muhammad na maukifu yake. Lakini upande ule mwingine kuna wale ambao wasema kwamba kwa ajili huwezi kumfikia kiongozi. Mfano, nimalizie dakika moja na hii mfano wa Kawira, tuambiwa ni demokrasi, waliomchagua ni wale watu wa Meru. Watu wa Meru wenyewe wale anaofanya kazi nao wamekaa chini, na kulingana tulivyokuwa garini tukija, tumemsikia mtangazaji wetu hapa Sheikh Omar Abud akisema hii ni mara ya tatu kuimpichiwa, lakini wale watu waliomchagua wakimwimpeach, akija huku wale watu hawaishi naye wamrudisha, Senate yamrudisha. Demokrasi iko wapi? Ni kudanganyana tu, sio demokrasi. Hakuna demokrasi Sheikh.
Manake anawaongoza hao.
Anaowaongoza na ndio waliomchagua wakampeleka pale, wamesema huyu sasa haya aliyoyafanya hayatufai tena, sio? Hata katika hii katiba yetu ya 2010 kuna kifungu chaitwa recall. Wewe ushaona Wakenya wakikitumia hiko kifungu?
Lakini
Hawakitumii kwa sababu wajua hata huyu mbunge tukimfanyia hiyo recall atakwenda kule bunge watamrudisha. Kuna faida gani? Hata tuziwie mboko mpaka miaka 5 ishe, basi tumtoe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa itabidi watu wale hizo tiagasi.
za tangawizi.
Za tangawizi.
Naam, shukran sana.